Maimartha Jesse anadai kwamba Diva haelewani na watangazaji wenzake pale Wasafi. Kwa mujibu wa Maimartha Jesse, anadai kwamba yeye hawezi kumtaja mtu ambaye ameweza kumdokeza kwamba Diva pale Wasafi haelewani na watangazaji wenzake kama kina Juma Lokole na wengine wengi, lakini anachojua yeye ni kwamba Diva pale Wasafi haelewani na mtu yoyote kwa kuwa ni mbinafsi na anafanya mambo ya tofauti, na ndio maana haelewani na hao watangazaji wengine. Kwa mujibu wa Maimartha Jesse anadai kwamba hata katika msiba wa mtangazaji mwenzake ambaye ulitokea wa Dida hakuweza hata kutokea, japokuwa wengine walienda ambao walikuwa sio watu wa karibu, lakini yeye hakuweza kung'aa, huku akidai kwamba yeye aliomba msamaha, lakini ni kitu ambacho sio kweli, na anadai kwamba Maimartha kwamba yeye hajaanza bado kumtoa, lazima atoke huko na kuongelea polini, lazima atoke aongelee uwanjani, na hapo ni bado tu hajaanza kuongea na atatoa siri zote ambazo zimejificha ndani ya Diva. Ikumbuke kwamba Maimartha pamoja na Diva waliweza kuingia kwenye ugomvi huo mzito baada ya kuweza kutumiana maneno ambayo yalikuwepo kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akimtuhumu mwenzake, lakini mtu wa kwanza kuweza kumtuhumu alikuwa ni Maimartha ambaye yeye alidai kwamba Diva the Boss aongezewe muda kutoka saa 9 mpaka saa 11 asubuhi pale Wasafi, na akidai kwamba hawezi kupewa gari jingine wala hawezi kuongezewa mshahara kwa kuwa hana sauti ambayo inaweza kumfanya aongezewe mshahara, lakini pia anachukua watu maarufu na kuwadhalilisha mitandaoni. Hivyo akamwomba Diamond aweze kumwongezea muda wa kufanya kazi. Ndipo ambapo Diva akaweza kumjibu Maimartha kwa kudai kwamba aenda kanywa dawa, asitaki kubishana naye, na ndipo ambapo ubifu lao lilianza toka kipindi hicho. Lakini safari hii Maimartha amekuja na madai kwamba Diva the Boss haelewani na watangazaji wenzake wa Wasafi na bado hajamkalia kooni, atamkalia zaidi mpaka aweze kutoka huko polini ambako anazungumzia chumbani. Aliweza kuzungumza Jesse.